Sasa Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri atafuatiwa na Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa fursa hii. Leo naomba mchango wangu ujikite kwa pongezi, kwa sababu kwa kipindi chote niko bungeni tangu mwaka 2015 mimi sijawahi kuacha kuchangia hotuba ya kilimo, lakini nitangulie kwa kusema kwamba naunga mkono hoja kwa 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge siku zote kilio chetu kilikuwa ni kwamba serikali imfate mkulima shambani. Serikali hii ilikuwa inamwacha mkulima anateseka, wanakuja kukutana kwenye mavuno akitafuta soko kwa tozo, sijui kwenye mageti. Lakini leo hii tuseme ukweli, serikali kupitia Wizara ya Kilimo inamfuata mkulima shambani na kipima udongo na kumpa ushauri wa kitaalamu. Serikali hii inamfuata mkulima kwa kumuuzia mbegu kwa ruzuku. Serikali hii inamfuata mkulima mdogo kwa kumpa mbolea ya ruzuku. Serikali hii, mheshimiwa, pale mkulima ambapo anakwama bei ya soko imeshuka, serikali kupitia Wizara ya NFRA inaenda kununua hayo mazao ili kumnusuru mkulima kupata hasara. Lakini hali ya mavuno ikiwa mbaya, serikali hii inaleta chakula cha msaada. Jamani, serikali hii kupitia Wizara ya Kilimo inaupiga mwingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii haijarudi nyuma. Leo inaandaa mpango wa miaka 25 kwenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye kilimo. Ila naomba kuwaambia waweke mfumo mzuri wa kupokea ushauri ili wapate ushauri mpaka wakulima ambao hawajui kusoma na kuandika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kusema kwamba pia hizi documents za mpango huu ziwepo kwenye lugha zote mbili, Kiswahili pamoja na Kiingereza. Lakini serikali hii imebuni kuanzisha ajira mpya milioni 3 ambao wamejikita kwa wanawake na vijana, na leo hii wameanzisha mashamba makubwa ya pamoja, yani miradi ya BBT. Lakini ni wasikivu na wanapokea ushauri. Bunge hili likawashauri pamoja na hizi mpya, wafuateni wakulima kule walipo site. Leo hii kupitia bajeti ya mwaka huu tunaona wanaenda kupeleka miradi ya BBT kwenye halmashauri 100. Na muomba Mheshimiwa Waziri, kuna hizi halmashauri zenye maneno kama mji, jiji, mtu kumbuke, sio yote ni ya mjini, mengine tuna mashamba. Pale kwangu mimi ni diwani wa halmashauri ya Kondoa mji, tunao skimu ya umwagiliaji ya King'ang'a mtaa wa Ioli kata ya Kingale. Tunaomba mtuletee, tuna ekari 3000 pale, mtuletee ili vijana na kina mama wa halmashauri ya Kondoa mji waweze kujiajiri na waweze kunyanyua maisha ya mtu mmoja, uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Naomba nitoe taarifa kwa mzungumzaji. Anazungumza vizuri sana sana, lakini ningeomba amwombe pia Mheshimiwa Waziri kujumuisha sio wanawake vijana na vijana peke yake, iwe pamoja na watu wenye ulemavu. Asante sana.
Mheshimiwa Mariam, napokea hiyo taarifa.
Napokea taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini BBT hii inaenda, lakini pia hapo niongezee kwenye jiji. Jamani, spika ndio kiongozi wa bunge letu, tusimsahau. Halmashauri ya Mbeya jiji haina mradi wa umwagiliaji. Naomba kwenye hitimisho naye useme neno ili kiongozi wetu wa muhimili naye apone. Lakini BBT leo hii kwa ushauri wa wabunge na wizara imepitisha, inaenda kutoa mikopo kwa vijana na wanawake ambao tayari wamejiajiri katika kilimo. Lakini jamani, serikali hii pamoja na miradi mikubwa ya umwagiliaji bado inaenda kuchimba kisima kule kwa mkulima wa chini kabisa. Jamani, lazima naomba mwage makofi mengi na mumpe maua yake Mheshimiwa Waziri Bashe. Lakini leo hii tulikuwa kilio kikubwa, tafiti, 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 na tumeona una mpango wa kuanzisha Gene Bank. Mimi nimekuwa ni muumini wa kutaka serikali tusiache teknolojia. Dunia sasa hivi inaongelea GMO. Tuanze tafiti, tujue kibaya ni kipi, kizuri ni kipi, ili sisi wenyewe tujiamulie kuliko kusikia tu makelele. Kwa hiyo swala la uanzishwaji wa Gene Bank, naona sasa ile hoja yangu niliyokuwa naisema muda mrefu sasa inafanyiwa kazi. Lakini tumeona Mheshimiwa Bashe, Mungu atakupa baraka. Kuna waziri hapa aliwahi kufunga mipaka wakati watu wamezalisha mahindi ya kutosha, hakurudi bungeni. Lakini wewe kwa baraka ya kufungua masoko na kumruhusu mkulima, basi wananzega watakurudisha kwa kishindo, na tunamuomba Mheshimiwa Rais akuacha ukamilishe ajenda ya 1030. Lakini naomba sasa niongee kama mbunge wa mkoa wa Dodoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Dodoma tumekuwa tunalima kinyonge miaka yote kwa sababu kwa hali ya hewa yetu tuliokuwa nayo ni hali ya nusu ukame na mvua zinakuwa finyu, lakini ardhi yetu sisi ni ina rutuba na inakubali mazao yote ya chakula pamoja na biashara. Ilifika hatua Dodoma tuliambiwa tusilime mahindi, lakini kwa mara ya kwanza tangu uhuru wa hii nchi ni serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wa Wizara ya Kilimo chini ya Bashe, leo hii tunayo miradi 29 kwenye wilaya 7 zote za mkoa wetu, ambayo miradi hii ikishakamilika tutakuwa na hekta za umwagiliaji zaidi ya 70,579 ndani ya mkoa wetu. Wakulima wa mkoa wa Dodoma sasa, kwa vile dira ya nchi ni kujilisha sisi pamoja na Afrika na dunia, mkoa wa Dodoma unaenda kujilisha yenyewe na inaenda kulisha nchi nzima. Lakini kwenye BBT sisi ndio pioneers, tunayo miradi mikubwa ya kwanza ya BBT pale Chinangali pamoja na Ndogoe ambao kuna zaidi ya hekari 11,000, na kwenye hekari hizo 1,000 wizara imewapa wananchi wangu wa pale. Pokea salamu kutoka kwa mwenyekiti wa Mlazo, na anasema Jumatatu atakuwepo hapa ili tuweze kuongea kwa ajili ya maendelezo ya mradi wetu. Lakini naomba nichomekee hapo hapo, halmashauri zote zimepata mradi hii ya umwagiliaji na mabwawa, skimu za umwagiliaji na mabwawa, kasoro halmashauri ya Kondoa mji. Mimi ni makamu mwenyekiti wako, na jana umeshuhudia sifa nilivyokumiminia kwa niaba ya kamati. Mwaka jana nilikuomba na ukanipa mradi kwenye Mongoroma Irrigation Scheme, sijaiona kwenye karatasi zako. Naomba ukija kuhitimisha, Mheshimiwa Waziri, naomba useme neno ili nipone na vijana wangu na wanawake wa halmashauri ya Kondoa mji wapone kupitia mradi huu wa Mongoroma Irrigation Scheme wenye zaidi ya ekari 3,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee naomba nimpongeze sana, niipongeze sana Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, inafanya kazi kubwa, lakini bila upendeleo nimpongeze sana mkurugenzi mkuu ndugu Raymond Mndolwa. Sisi kama kamati tumetembelea miradi yake, anajua kila detail hadi rangi ya kupaka. Alafu huyu ni mwana CCM, ndio maana mwana CCM mzuri, majengo ya pale ya kijani ya pale Chinangali, na huo ndio utekelezaji wa ilani. Chapa kazi, Mheshimiwa Rais amekuamini, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Lakini huyu ni muumini wa jinsia K, zaidi ya 80% ya watendaji wake pale kwenye tume ni kina mama, na ndio maana mambo yanaenda. Serikali tunaomba mtoe fedha kwa wakati na za kutosha ili kurahisisha kazi ya tume ya umwagiliaji. Upelekaji wa fedha sio mzuri, kwa hiyo naomba mrekebishe ile, ili tunasema kilimo cha umwagiliaji ndio kilimo cha uhakika. Lakini niwapongeze, mmetenga fedha kwa ajili ya feasibility study na detailed design. Msije mkapotoka, msifanye miradi bila ya feasibility study na detailed design. Huo ndio msimamo wenu. Miradi mingi imekufa kwa kukosa feasibility study na detailed design. Lakini nashauri Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Ardhi, tunalalamika kwamba maduhuli sio mazuri kwa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Hebu kaeni na Wizara ya Kilimo, mteue maeneo na myarasimishe, ili sasa hii tume iende kuingia PPP iweze kujiendesha na kutuletea vyanzo, kwa sababu uwekezaji unaofanyika na serikali ni mkubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kuhusu zao la zabibu. Mheshimiwa Waziri, nakumbuka jitihada za aliyekuwa naibu waziri wako na sasa ni waziri wa madini, na yeye ulishirikiana naye sana katika kuanzisha ajenda 1030. Alikuwa ni pioneer sana wa zao hili. Hili ndio zao letu la asili mkoa wa Dodoma. Tuliomba hata kabodi kadogo la zao hili. Tunaomba leo hii tuna zabibu kavu tunaingiza kutoka nje, tuna zabibu za meza wakati tunaweza kuzalisha, lakini watu wanakamua michuzi hawana sehemu ya kuweka. Na kuomba ukija kuhitimisha, sema neno wana Dodoma wakulima wa zabibu wapone. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba kumalizia. Ninao ujumbe wa kutoka kwa wanawake wa mkoa wa Dodoma. Kwa kweli tumeona namna gani serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyompa kipaumbele mwanamke.
Kwenye uzalishaji wa kilimo, mwanamke utamkuta shambani, utamkuta sokoni akiuza mboga mpaka nafaka, lakini mwanamke huyu alikuwa hapewi kipaumbele. Lakini leo miradi yote, mipango yote mikubwa ya Wizara ya Kilimo, mwanamama anawekwa, mwanamke anathaminiwa. Kwa kweli hiyo ni heshima kubwa. Wanamshukuru sana Rais Samia, na wanasema hivi, hawayumbishwi na maneno ya wakosaji. Ukisha washinda kwa hoja, watakuja na viroja. Na ninayosema haya ni msimamo thabiti. Kule Kondoa wananiita kivalavumba, kundi liko nyuma. Nikisema kina mama wamenituma na maanisha kweli. Wao wanachokiomba, Mwenyezi Mungu akupe afya, akupe uzima, akupe utimamu wa kila kitu. 2025 wanasema Samia wanaye na wanatamba naye. Wao wanachosema watakuunga mkono kwa wao kugombea nafasi za kuchaguliwa kuanzia serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, pamoja na uchaguzi mkuu kwa maana udiwani na ubunge. Na mimi mwenyewe binafsi wameniomba nikajaribu jimboni na nimekubali, nitakuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini kwa kumalizia, wanawake wa mkoa wa Dodoma wanasema wanaunga mkono kauli ya katibu mkuu wetu Balozi Dr.
Naomba hitimisha.
Emmanuel Nchimbi aliyesema mwakani fomu ni moja na fomu ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wako watu wenye viroja wanatumwa kwenye mitandao kusema eti katibu mkuu amevunja demokrasia.
Naomba uhitimishe mheshimiwa, muda umeisha.
Chama chetu kinaongozwa na katiba na kanuni, lakini tuna utamaduni wetu na heshima. Tulishajipangilia. Rais aliyekuwepo madarakani, rais aliyeko madarakani habugudhiwi, hafananishi na yoyote.
Naomba uhitimishe hoja yako.
Tunamuongezea muda wake kwa mujibu wa amalizie leo hii kilimo.
Naomba maliza.
Tuna ajenda 1030 chini ya maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwingine wa nini? Fomu ni moja na ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba kuunga mkono hoja na shukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, asante, asante.